Mshery kaamua kuchagua pesa na sio kupambania kipaji chake. Huyu Mshery golikipa wa Yanga, ukitizama hapati nafasi ya kucheza kwenye klabu ya Yanga, yupo na hatumuoni akitoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa hivi ana miaka mingi tu. Yeye kaamua kiwango kipotee apate pesa. Na ukishamuona mchezaji anaanza kuweka pesa mbele kuliko kujua kiwango chake kitakuwa vipi, jua huyo anafeli, atafeli haraka sana na hatopata pesa nyingi. Iko hivyo, mchezaji anayetanguliza pesa kwanza kuliko kuamua kukipambania kipaji chake hafanikiwi siku zote. Mbwana Samatta aliwekewa pesa nyingi pale TP Mazembe, wakati ipo TP Mazembe. Yule bosi wa TP Mazembe alikuwa anataka kumwongezea mshahara abaki pale TP Mazembe, lakini alikataa, alisema siwezi kubaki. Mbwana Samatta akaenda kuchezea KRC Genk kwenye mshahara mdogo kuliko wa TP Mazembe, lakini alikuwa na focus kwamba mimi nitapata tu pesa mbele huko, ngoja nipambanie kwanza kipato, kiwango changu. Kama tuliendelea kwanza, wale wazee wa mikeka, nenda kwenye bio hapo kuna linki, ibonyeza hiyo linki itakupeleka kwenye grupu langu la mikeka. Mbwana Samatta akaacha, akakubali kuchukua pesa ndogo KRC Genk ili akuze kipaji chake, na kweli kipaji kimekuwa, kaenda mpaka Aston Villa kalipwa mamilioni ya pesa, mpaka sasa hivi anaendelea kulipwa mamilioni ya pesa. Kwa nini? Alianza kuwaza kiwango chake kwanza, pesa baadaye. Lakini Mshery kaanza kutanguliza pesa kwanza, kiwango baadaye. Lazima afeli, yaani lazima afeli. Kwa hiyo Mshery kaamua kuchagua pesa ili kiwango kife, sawa.